Mtoto wa Mzee Nyakiti huko. We are very proud of her. Kwa hiyo kumalizia, kwa vile Deputy Governor ameingia hapa, mimi nawaambia Profesa Hamadi Idi Boga, nyinyi Wadiani wenzangu, Kwale ni kubwa, tafadhalini, ambaye amekubalika hapa Kwale ukiangalia ni profesa, kwa sababu ageuze Kwale. Leo utapata sisi watu wa Diani tuna manunguniko ambayo ya sawa. Jamani, Kwale nkubwa, kuna watu wamesikiza sera za profesa na hawamjui, hawajamuona hata siku moja. Ni maajabu sasa sisi watu wa Diani tupoteze tarehe 9 tusimweke profesa eti kwa sababu hajafika kwako. Mkutano huu naamini mimi leo, na ukifanya hivyo hivyo utataka paka Baba Raila Amolo Odinga azunguke kila mahali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tafadhalini, kumekucha, wote wanajua. Kumalizia, juzi tumekuwa na debate pale, wawili wakaingia mitini, Mama Fatuma Achani mitini, sijui nkizungu sijui nini kina kirango akiritu chimuwakesi achifukabara na zenda karewa nukongwa kupa hey, anazibwako angwengwaki unatuletea mchezo hapa. Yaani sisi tuache profesa tukuweke wewe, tuna degree moja muwakili, na ukimpatia kesi akifika pale tu ni siku ya kesi anajifanya ameshikwa na ugonjwa kubwa. Hey, nini hapa? Sisi tuko na profesa na wananchi watukufu. Profesa Hamadi Idi Boga ameacha kazi yake kubwa, ameacha kazi. Huyu ni mtu anaheshimika duniani. Anasema kwa nini korosho haina bei? Kwa nini mnazi hauna bei? Na ndio juzi nilimjibu rafiki yangu Mshenga, leo nimeonana naye, kamwambia tuheshimiane Mshenga, wacha kuleta jokes na profesa anapoongea speech zake. Profesa anasema hii minazi tulionayo imekuwa mizee, na wakati yeye Mungu atamjalia tutamwezesha tumpatie hii kaunti. Kuna minazi India kule na Thailand ambao ndani ya miaka mitatu tu minazi ile inazaa tayari nazi 300 tatu. Maendeleo si maendeleo. Mshenga akisimama ati na mbwana kula za minazi iko ambayo inavyala tende. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Na tunasema Raila Amolo Odinga kwa sababu hatutaki Ruto hapa mahali ambapo kumebakia wananchi watukufu. Kama inawezekana wale viongozi wote ambao wanatuletea Ruto hapa Kwale, haki ya Mungu wasichaguliwe. Ruto ana tajriba gani ya uongozi?
Wapi makofi kwa Shomari?
Nyinyi wananchi wetu, msiseme hatukuambia. Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye amezaliwa ndani ya serikali, na ukishaona mtoto ambaye ni watajiri na anatetea wanyonge, jua huyo ana utu na hawa watu. Ndio maana sisi tunasema Raila Amolo Odinga. Leo watu wataka kupoteza Raila, eti oh, akija hapa abumuli hatoi pesa. Pesa za Mbumulo, kutokea ulipewa pesa za Mbumulo ulifanya nazo nini wewe? Ulifanya nazo nini? Msiuze tajriba ya Baba Raila Amolo. Raila Amolo Odinga, the fifth president of this country. Mikono juu, mikono juu ya Baba Raila Amolo Odinga.
Asante, asante.
Wapi mikono ya Hamadi Idi Boga profesa kama gavana? Kumalizia nawaambia tutaki uoga, msitishwe na serikali ya Mvurya. Umemaliza, nenda zako nyumbani. Unasema tutafanya kazi usiku na mchana. Kazi za nini usiku? Bibi ya mwenzako wewe.
Asante, asante, asante. Sawa sawa.